Hello, habari, karibu katika chaneli yetu ya WS Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo nitaongelea tiba ya gesi tumboni, nitaongelea tiba ya watu ambao ya kuondoa uchafu tumboni au uchafu mwilini, lakini pia nitaongelea tiba ya wale watu ambao hawapati choo na wale watu wanaotoa harufu mbaya kule nyuma. Yaani kuna mtu akitoa ushuzi mpaka unajiuliza, je, kuna kitu kimeoza huko ndani? Sasa hii ni changamoto ambayo imekuwa ikiwatesa watu wengi, na wengine pia wanatoa ushuzi mara kwa mara, yani mara kwa mara, yani yeye inakuwa changamoto. Na changamoto ambayo imekuwa ikiwatesa wengi ni watu wengi sana. Yani kuna vitu ambavyo vinakuwa ni vidogo vidogo, tunavichukulia ni vidogo vidogo, lakini ni vitu ambavyo vinatesa sana sana sana, yani vinatesa sana na sio kawaida. Kwa hiyo kama una changamoto hizo, basi kaa hapo ili uweze kupata somo au uweze kupata namna ya kuondokana na hivyo vitu ukiwa hapo nyumbani. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazo tuma kila siku. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ukiwa hapo nyumbani, cha kwanza ni kupata maji ya kutosha. Hakikisha unakunywa maji ya kutosha. Utafanya hivyo asubuhi unapoamka kabla ya kula kitu chochote, na hayo maji ya uvuguvugu basi hakikisha unaweka asali. Hiyo asali, ukishakunywa hiyo asali, basi unaendelea na shughuli zako. Ni dawa moja nzuri ambayo utaitumia ukiwa hapo nyumbani. Lakini namna nyingine ambayo ya pili ambayo utaitumia ukiwa hapo nyumbani kuondokana na changamoto ambazo nimeorozesha ni kutumia asali kuramba. Kwa hiyo mara ya kwanza ukaitumia tu kwenye maji ya uvuguvugu, lakini baadaye ukaweza kuramba. Unachota, unaweza kuramba. Kwa hiyo utaweza kuramba kijiko asubuhi na jioni. Lakini tiba ya tatu ambayo utaitumia ukiwa hapo nyumbani ni kutafuta mdalasini, unga wa mdalasini. Ukishakuwa na ule unga basi unauchanganya na asali. Ukishauchanganya na asali vitachanganyikana kabisa vizuri. Basi utakachotakiwa kufanya utakuwa unachota, kwa sababu utakuwa umeshachanganya, kwa hiyo itakuwa kama imegandaganda. Unachota kwa kutumia kijiko cha chakula, unamung'unya ile asubuhi, unamung'unya ile mchana na unamung'unya ile jioni. Na maana kwa siku utatumia mara tatu ndani ya siku 7 mpaka siku 14. Lakini kitu kingine ambacho tutakiwa kufanya ili uweze kuondokana na hiyo changamoto za choo kutoa ushuzi na harufu mbaya, gesi na kuondoa changamoto ya constipation, basi tafuta unga wa vitu vifuatavyo na uweze kuchanganya. Kwanza tafuta unga wa mbegu za parachichi, tafuta unga wa mbegu za papai, lakini mwisho tafuta unga wa mstafeli, wa mbegu za stafeli. Ukishapata ule unga basi utauchanganya sehemu moja. Ukishauchanganya sehemu moja, basi utakuwa unakoroga, unachota kwa kutumia kijiko cha chai, utakoroga kwenye maji ya uvuguvugu, utatumia asubuhi kijiko kimoja, utatumia mchana kijiko kimoja, na utatumia jioni kijiko kimoja. Utakunywa, utafanya hivyo ndani ya siku 7, na baada ya siku 7 changamoto na huenda itakuwa imeisha kabisa. Lakini mwisho utatakiwa kuwa unameza punje za vitunguu swaumu. Vitunguu swaumu ni tiba moja nzuri sana, lakini pia huwa inaimarisha mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya utakuwa unameza punje za vitunguu swaumu 4 mara tatu. Ina maana utameza 4 asubuhi, utameza na 4 mchana na utameza 4 jioni. Utafanya hivyo ndani ya siku 7. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe, na kama kuna swali ambalo utakuwa nalo tuulize hapo chini na tutaweza kukujibu. Lakini ukumbushe kama ulikuwa na changamoto ya gesi, kutoa harufu mbaya huko nyuma unapotoa ushuzi, kutopata choo, tuambie hapo kwenye comment wewe ulitumia nini kuweza kuondokana na hiyo changamoto. Tufahamu kwamba tunafahamu kwamba tunasema sharing is caring. Unaposhare na mtu basi unakuwa umemjali zaidi. Share na sisi hapo chini ili tuweze kujua Wewe ulitumia njia gani kuondokana na hiyo changamoto. Kwa hiyo nikukaribishe, na kama una swali lolote la kiafya ambalo unajiuliza unaondokana nalo vipi, basi tuambie hapo chini na tutaweza kukusaidia kwa haraka. Basi karibu na Mungu akubariki.